FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.
Kuelekea dabi ya Princess ambayo inawakutanisha Fountain Gate Princess wakiwakaribisha Yanga Princess kutoka jijini Dar es Salaam. Inawezekana wewe shabiki wa Fountain Gate bado unajiuliza nini hali ya wachezaji wa timu hiyo, lakini bado unajiuliza msemaji anataka kuambia nini. Niko na msemaji wa Fountain Gate Princess, K Mziwanda, mambo vipi?
Salama, namshukuru Mungu.
Heri.
Alhamdulillah, tuko vizuri. Tunausubiri mchezo, tunaisubiri dabi ya Princess ambayo inakwenda kuchezwa tarehe 9 Alhamisi hii kwenye dimba la nyumbani kabisa, dimba la Jamhuri Dodoma. Kwa hiyo kila mwana Dodoma sasa hivi amekaa mkao wa kula, anatamani kuja kufahamu matajiri wa soka tumewaandalia nini. Labda mimi niseme tu kitu kimoja kama msemaji, wachezaji wetu wako vizuri na wachezaji wanaelewa umuhimu wa hii mechi. Wachezaji wanajua mashabiki wa Dodoma, mashabiki wa Fountain Gate Princess wanahitaji nini. Wanahitaji alama tatu, na si alama tatu tu, ni alama tatu muhimu. Kwa hiyo tumefanya maandalizi ya kutosha, tumecheza mechi za kirafiki. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo wetu. Tunajua mchezo utakuwa mgumu, lakini tunajipanga kwa ajili ya kutoa alama tatu muhimu dhidi ya Yanga Princess katika dimba letu la nyumbani. Hatutaki kuacha kitu
Pengine mashabiki wanatamani kufahamu baada ya raundi ya kwanza ya ligi kuu ya wanawake kuisha hamjakuwa na mchezo wowote nyumbani au hata ugenini.
kabisa.
Wanatamani kufahamu maandalizi ya timu yao mpaka sasa yako kwa kiwango gani?
Niwatoe mashaka mashabiki wa Fountain Gate Princess, niwatoe mashaka mashabiki wa matajiri wa soka, niwatoe mashaka mabingwa watarajiwa wa ligi kuu ya wanawake, niwatoe mashaka wana Dodoma kwamba kikosi chao kipo vizuri na kina utimamu mzuri, na wachezaji wenyewe wanapokaa kambini muda wote wanaiwaza hii mechi, wanajua ni kwa namna gani ambavyo mechi hii ni muhimu kwa upande wetu. Na kikubwa ni kwamba walimu, sisi viongozi kwa namna moja ama nyingine, benchi la ufundi linajua kwamba tarehe 9 ni siku ya Princess Derby na matajiri wa soka wana Dodoma wanahitaji furaha. Hawahitaji tu furaha tu ya kuja uwanjani kuangalia pila makao makuu zile gonga gonga za hapa na pale, lakini mashabiki wa Fountain wanahitaji pia kuondoka na furaha ya alama tatu tukimchapa Mwananchi kwenye ardhi ya nyumbani. Na wakumbusha tu katika michezo mitatu ambayo tumekutana nayo, tumekutana na Mwananchi, mchezo mmoja tu ndo amebahatika kuondoka na alama moja, lakini michezo yote tumechukua alama tatu mbele yake. Mchezo wa kwanza tukimfunga 3-2, lakini mchezo ambao tumecheza kwenye raundi ya kwanza akiondoka na machozi kwenye ardhi yake ya nyumbani. Kwa hiyo binafsi yetu sisi tunawaambia tu kwamba kitu ambacho watafunga labda ni mdomo. Ukija kwenye ardhi yetu ya nyumbani utakuja kama utaondoka kama ambavyo unakuja, lakini alama tatu utake usitake utatuachia kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa mchezo unakwenda kuwa mgumu, burudani ya soka la wanawake inakwenda kuonekana, lakini alama tatu tunazihitaji kwa namna yoyote ile, yani kivyo vyote sisi alama tatu tunazihitaji. Kikubwa zaidi ni wana Dodoma kujitokeza kwa wingi siku hiyo, kuja kuishabikia timu yao, kuja kuwashabikia wachezaji wao, kuja kuishabikia timu yenye malengo makubwa msimu huu Fountain Gate Princess ambayo inafanya makubwa, na nawahakikishia, nazungumza nikiwa kama msemaji wa matajiri wa soka Fountain Gate Princess, ndani ya msimu huu rekodi itafutwa na historia mpya itaandikwa. Bingwa mpya anakwenda kutokea ndani ya msimu huu 2022 2023. Tumedhamiria, uwezo tunao, wachezaji tunao, timu tunayo, tuna kila sababu ya kuwa mabingwa ndani ya msimu huo. Hakuna timu tunayoiogopa, bali tuna timu ambazo tunaziheshimu
K Mziwanda, leo ni siku ya wanawake duniani.
kabisa
Na kesho ni siku moja baada ya siku ya wanawake duniani.
kabisa.
Pengine mchezo huu ni wa wanawake ambao ni ligi ya wanawake.
Kabisa.
Mchezo huu kwenu kama timu unakuwa una mchango gani na mna zawadi gani hasa kwa mashabiki wenu na pengine hata kwa jamii inayowazunguka?
Nafikiri zawadi kubwa na bora na nzuri zaidi yenye kuwapendeza wanawake wote ambao wanapatikana maeneo haya ya mkoa huu, makao makuu ya nchi, ni sisi kuwapa zawadi ya ushindi, ushindi mnono, Ushindi wenye kuwafurahisha, ushindi wenye kuwaridhisha watakapokuja uwanjani, ama wengine ambao hawatapata bahati ya kuja uwanjani, lakini wakiwa manyumbani wakae na kujimwambafai kwamba Dodoma tuna timu ya wanawake ambayo leo imekwenda kutupa ushindi na imefanya. Kwa hiyo sisi zawadi yetu kubwa kwa wanawake wote ambao wanapatikana mkoa huu wa Dodoma ni kuwapa zawadi ya ushindi na kuonyesha mpira mzuri. Mwanamke thamani, mwanamke ni kiongozi, ongoza bila uoga. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kwamba tunapata uongozi pia kwenye mchezo ambao tunakwenda kucheza, uongozi wa maana wa kutoa alama tatu. Kwa hiyo binafsi yangu mimi, hiyo ndio zawadi kubwa ambayo tutakwenda kuwapatia wanawake wote ambao wanapatikana mkoa huu wa Dodoma, lakini wanawake wote ambao
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.